Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutazungumzia balaghatul Qur'anil Karim, ufasaha wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani. Hakuna maneno fasaha ulimwengu mzima kama maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani. Leo tutizameni hizi aya ambazo kwamba tutazisoma, tuangalie namna gani Mwenyezi Mungu alivyotumia ufasaha wa hali ya juu katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Suratul Lail anasema wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Hapa Mwenyezi Mungu anakula kiapo kwa wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu anasema wal-laili, na apa kwa wakati wa usiku, idha yaghsha, wakati unapofinika, unapoenea ule usiku. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wan-nahari, na vile vile na apa kwa mchana, idha tajalla, wakati unapodhihiri usiku ukaondoka. Tukitizama kwa makini sura kama hii, Suratul Lail, Mwenyezi Mungu ameanza kutaja wakati wa usiku kabla ya mchana. Amesema wal-laili idha yaghsha, kisha ndo akasema wan-nahari idha tajalla. Lakini tukitizama sura nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza mchana kabla usiku, akasema wadhuha, kisha akasema wal-laili idha saja, na apa kwa wakati wa duha, wakati wa mchana. Kisha akasema na vile vile na apa kwa wakati wa usiku unapotanda. Wadhuha, na apa kwa wakati wa duha ambao ni wakati wa mchana. Kisha akasema wal-laili idha saja, na apa vile vile kwa wakati wa usiku unapotanda. Sasa ukitizama vizuri utakuta ile sura ya kwanza Mwenyezi Mungu ametanguliza usiku kabla mchana, lakini ukitizama hii nyingine Mwenyezi Mungu ametanguliza mchana kabla usiku. Kuna hikma gani hapa? Ulama wanatuambia Suratul Lail ni sura ambayo kwamba yamuelezea mwanadamu namna alivyo. Kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe wa kumuasi Mungu mara kwa mara na hapendi kuonekana akifanya maasi, Mwenyezi Mungu akaweka usiku kwanza, akatanguliza usiku akasema wal-laili idha yaghsha, na apa kwa usiku unapofinika. Wal-laili idha yaghsha, na apa kwa usiku unapofinika. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hapendi kufanya maasi ya dhahiran watu wamuone, apenda kujificha. Na ndio kaona mwizi hapendi kuiba kwenye taa, yani kwenye mwangaza, apenda kuingia wakati wa giza, aibe, afanye mambo yake, aende zake. Na katika kila maasi ya mwanadamu huwa hapendi kufanya maasi ya hadharani, yani mbele ya watu, watu wamuona mchana, atakafanye mambo asionekane, afanye yale maasi yake kwenye giza asionekane. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu akatanguliza usiku kabla ya mchana. Lakini ukirudi kwenye Suratul Duha, Mwenyezi Mungu alivyotanguliza mchana kabla usiku, akasema wadhuha, kisha akasema walaili idha saja, na hapa kwa wakati wa duha ambao ni wakati wa mchana, kisha akasema na hapa vile vile kwa wakati wa usiku unapotanda. Sasa hii sura ya pili Mwenyezi Mungu ametanguliza mchana kabla ya usiku. Kwa nini? Ulama wanatuambia kwa sababu Suratul Duha inamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume kwa kuwa ni nur, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatanguliza mchana kwa kuwa mchana ni nur, inang'ara. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia qad ja'akum minallahi nurun, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakika imewajieni nuru kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nur, Mwenyezi Mungu akatanguliza mchana kabla usiku, wadhuha wal-laili idha saja. Kwa hiyo huu ni ufasaha wa Qur'ani tukufu. Endelea kufuatiliza darsa zetu na utafaidika kuhusiana na ufasaha wa Qur'ani tukufu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.